Yani hadithi imma kuisema hii ni sahihi, hii ni hasan, hii ni dhaif, hili ni tatizo. Mfano hadithi iliyokuja katika Mustadrak al-Hakim ya kujuzisha ule uradi wa astaghfirullah katika Mustadrak al-Hakim, Imamu Hakim kasema hadithi ni nzima, ni hasan, lakini kaja Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani akasema hiyo ni dhaifu. Umeona ikhtilafu inaanza hapo. Hawa wataimba ule uradi astaghfirullah, wale watakataa, lakini wametofautiana kwa sababu ya nini? Hadithi hiyo ni hasani au ni dhaifu? Sasa tatizo linakuja wapi? Alilmu amana. Hapa ndiyo mushkili unaanza. Mashekhe sio waaminifu wa ilmu. Wakiwaona watu wanafanya hili, wanawatia kwenye makosa na kuwahukumu wanafanya haramu. Mbona hawa wana dalili? Tatizo huyu kaikataa, yule kaikubali. Huyu kaikataa kwa kigezo gani na yule kaikataa kwa njia gani? Kilichofanyika hapa katika sheria kinaitwa ijtihad. Jambo likiwa ijtihadi, kwa nini wewe unilazimishe mimi nifate unavyotaka wewe? Sijui inaeleweka? Twendeni katika sheria tukachukue kanuni mbili tu tuziweke hadharani za kisheria. Wanasema wanasheria, la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi. Kwenye dini halipingwi na kukataliwa jambo ambalo wanawachuoni wametofautiana katika kueleza. Kinachokataliwa ni kile ambacho wanawachuoni wote wamekubaliana hiki sicho. Sasa jambo likiwa na ikhtilafu, kwa mfano Ramadhani. Ramadhani wanawachuoni wameikhtilafiana, hawa muandamo ni mmoja. Ramadhani nazungumzia na nyinyi msikate kate. Ramadhani, mimi kusema najua Kiswahili. Ramadhani ni jambo lina ikhtilafu, hawa muandamo ni mmoja, hawa kila watu wawe na muandamo wao. Sipo katika kutafsiri kwamba likulli baladi baladi maana yake nini, hilo somo lingine. Hizi ni kauli mbili zipo katika vitabu vya sheria na ni ikhtilafu maarufu. Wewe unanilazimishaje mimi lazima nifate mtazamo wako? Hili ni jambo la ikhtilafu. Chukua kanuni ya pili, al-ijtihadu la yunqadhu bimithlihi. Jambo ambalo fatwa yake ni ya jitihada halibomolewi hukumu hiyo kwa jitihada kama hiyo. Yani jitihada haivunji jitihada. Nasun sarihun min alayati wal hadithi ndio inayovunja jitihada. Na kuongeza mfano watatu, usijifanye uelewe. Wanawachuoni wamehtilafiana katika kusoma Qur'ani. Je, ukisoma Qur'ani na kumuomba Mungu thawabu za Qur'ani ile imfikie ndugu yako, inafika haifiki? Kuna ikhtilafu. Katazame fatawa ya Ibn Baz, katazame fatawa ya Ibn Taymiyyah, katazame katika Mughni ya Ibn Qudama. Vitabu vitatu vitakutosha. Yameelezwa kwa upana masala haya. Hawa wanakubali, wale wanakataa. Lakini tazama leo mashekhe hawana uaminifu wa elimu. Anayekubali anamuona asiyekubali kafiri, na asiyekubali anawaona wanaosoma makafiri, tena utemamate. Ala, we muuza mabungo Kariakoo una ilmu kumzidi Ibn Baz? Ibn Baz kakiri li jambo ni mukhtalafun fihi. Wewe leo unafika wakati unawatia watu katika ukafiri. Dini kweli? Alilmu amana. Mashekhe kuweni wa kweli. Siku ya Kiyama kila mmoja atasema na soo zake. Acheni kuendekeza matajiri wenye pesa. Masala ya ilmu yakishakuwa mukhtalafun fihi, unatakiwa useme kwamba jambo hili ni mukhtalafun fihi. Alafu wewe sasa kama shekhe wao utawaambia mtazamo wako, wewe unaunga mkono wapi? Hilo swala lingine. Jamani, hili jambo ni mukhtalafun fihi, lakini mimi naunga mkono hawa. Safi. Inawezekana huelewi. Wanawachuoni wenyewe wana maneno yao, wanasema Luhumul ulamai masmumatun, nyama za wanawachuoni zina sumu, ukila lazima utakufa. Watu wanapata laana bila ya kujijua kwa sababu ya kuwasema wanawachuoni, watu waliopoteza muda wao kwa ajili ya kuitumikia dini, wakayaeleza masala kwa jitihadi kubwa kwenye dini. Leo anakuja mtu anayekubali itima, anawaona wasiyekubali makafiri, tena anawashambulia kwa lugha mbaya. Unisemi mimi, unawasema wale mang'weng'we katika elimu. Mie kidampa tu, mi nimeona kwenye kitabu. Mashehe, kuweni waaminifu na elimu. Badala ya ikhtilafu kimezaliwa kitu kingine kinachoitwa iftiraq, mpasuko wa mapote mapote mapote. Waislamu hawa wanawaona wale ndio Waislamu kweli na wale wanawaona wale ndio kweli. Hapana, sio dini. Tuweni na insaf, tuweni wa kweli. Na jambo kama ulijui nyamaza. Ibnu Dujunna, na nukulu maneno yake Ibnu Dujunna, mwanawachuoni mkubwa, anasema kalimatu la adri kalimatu ahli linsaf, neno sijui ni neno la kiuchamungu. Yani ukimwona mtu kaulizwa jambo akaona apige breki asijibu, akaulize kwingine, au mwambie mtu hilo mimi liko nje ya uwezo wangu, hilo ni dalili ya uchamungu. Lakini sasa hivi mashehe wote wanaona noma kuonekana hawajui. Akiulizwa anachokijua na asichokijua anakandamiza. Kisa kidogo cha kufurahisha meza mate, na kupa kisa cha kufurahisha umeze mate. Shekhe mmoja aliulizwa hukumu ya kasa. Hivi shekhe, kasa analiwa? Shekhe hukumu ya kasa haijui, lakini kusema sijui akaona nitafedheka, akasema inategemea kasa gani unamzungumza. Kama kasa wa kwenye Qur'ani analiwa, kasa wa kwenye maulidi aliwi. Kama itakuwa kasa ndihaka, huyo analiwa, lakini kama kasa humaya, huyo aliwi. Sasa si useme tu sijui. Kalimatu la adri kalimatu ahli insaf, neno sijui ni neno la watu wenye ikhlasi kwenye dini mbele ya Allah ndani ya nyoyo zao. Neno kama ulijui liache, tusipotoshe watu hawa. Na humu ndani tuna watu sampuli tofauti. Ukimwona mtu anaingia msikitini anafanya ibada, maana yake shida yake apate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Usimvuruge na tusiigawe jamii kwa kukosa kwa uaminifu wa kielimu. Nasema ukweli, leo imefika wakati tumekuwa vibaraka wa Wakristo, kwa sababu hatupo kitu kimoja, kila mmoja anasema lake. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kama vile uwanja wa Taifa, Yanga na vikopo vyao wanashangilia kule na Simba huku, kila mmoja nao, pamoja na kuwa zogo, lakini wenyewe wanaelewana. Basi ndivyo ilivyokuwa leo mashekhe wa Kiislamu. Mwalimu kakaa darasani anasomesha jambo, kafika katika masala ya ikhtilafu, hawaambii wanafunzi wake kwamba hukumu shikeni hii, lakini jambo hili lina ikhtilafu, wapo wanaosema hivi hivi.